Furaha sana kuwapokea wageni wetu wa sinema zetu ambao ni mara ya kwanza kufikia hapa Mtwara, and nimewapokea Achiso Ufukoni Hotel na nawatakia mapumziko mema, wajisikie wapo nyumbani. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Winnie Michael, meneja msimamizi wa Achiso Ufukoni Hotel Mtwara. Naangalia sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Kwa wale wapenzi wa sinema zetu, chaneli namba 103 inayopatikana kwenye kingamuzi si kingine bali cha Azam TV. Na hapa tuko Mtwara kuja kwa kazi hiyo hiyo ambayo ilitupeleka Tanga, kuongea nao, kuzungumza nao, kukusanya kazi zao, kujaza fomu na kuwapa elimu ya ujumla kuhusiana na hizi tuzo za sinema zetu. Lakini kama kawaida yetu, kabla ya kuonana na wadau waga tunakuwaga na media tour katika vyombo vya mkoa husika. Na leo katika mkoa wa Mtwara utajionea jinsi gani tulivyozunguka kwenye radio station mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara waitike wito wa hizi tuzo za sinema zetu. Usikose kuangalia kipindi hiki kila Jumapili saa 1:30 hapa hapa kwenye sinema zetu, lakini pia kwenye social media ya Instagram page yetu Sinema Zetu 103, na mimi ni Zamaradi Nzoa, kwa jina hilo hilo utanipata kwenye Instagram page yangu. Kaa tayari usiondoke.
Jiwe kwa jiwe ndio show kali ya burudani.
Ujio huu mkoani Mtwara ni kwa ajili ya wasanii, wadau, watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara. Tumewafata kuzungumza nao ili tuweze kuwajulisha zaidi hizi tuzo zinahusiana na nini, vipengele ni vipi, taratibu za kujiunga, fomu ni bure. Kwa hiyo tuliona kwamba tungekaa da alafu tukawatangazia tu kwenye TV tungekuwa tujawatendea haki. Fomu tunazotoa ushiriki, hakuna bei, gharama zote ambazo unatakiwa kulipia. Usije ukatapeliwa na mtu akakwambia mimi nauza fomu za kushiriki tuzo za sinema zetu. Hapana, hatuuzi fomu. Ndio maana tumekuja wenyewe, na uzuri tumekuja na wakala wetu ambaye nitamtambulisha kwenu rasmi ili wamfahamu, wasije wakatapeliwa. Ndugu zangu wa huku, kisimama nchale ukiinuka nchale.
Asante sana. Tunataka tutambue wakala ambaye
Wakala anaitwa Paul Noah. Nitataja namba yangu ya simu naye atataja ya kwake. Anaitwa Paul Noah. Salimie kidogo na namba yako ya simu.
Habari ya Mtwara, wana Mtwara na wana movie wote wa Mtwara mjini na Mtwara na vitongoji vyake.
Salama kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Paul Noah.
Sasa hivi nataka kujua vigezo ambavyo mnavitumia ili filamu ionekane kwenye channel yenu ni vipi? Kwa haraka haraka kidogo tu, kwa sababu kuna wapenzi wa channel yenu wanasikiza kwa sasa hivi, inawezekana kesho kosa nafasi ya kuja pale, lakini unasikiza kwa muda huu. Ili ionekane.
Ya kwanza tunaangalia filamu ambayo inaendana na maadili ya Tanzania, kwa maana ya kwamba isiwe ambayo ina wanaita udambwi udambwi, isiwe ina mambo ya ajabu ajabu, na hata ukileta sisi waga tuna edit.
Isizidi miaka 18.
Cha pili tunaangalia quality ya ubora, quality yako. Cha tatu tunaangalia story. Cha nne tunaangalia pia ni ya mwaka gani, kwa sababu unaweza ukaleta filamu afu na story nzuri, lakini unakuta ni ya 2000 huko na kitu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vichache ambavyo tunaviangalia kwa haraka haraka.
Tukiangalia kwa nini tuzo zimekuja, ni kwa sababu kila siku tunafanya kazi ya kurusha kazi za wasanii wa Kitanzania, filamu za kibongo. Tunaona kuna changamoto, alafu tunaona majibizano, unaona kupitia kazi na nini, lakini tukasema mwisho wa siku majibizano haya yasiishie tu kwenye TV, yasiishie kwenye runinga. Hebu tulete kitu ambacho kitaleta changamoto, kitachagiza katika kazi za hawa watu. Ndio maana tukaleta tuzo za sinema zetu ambazo kwa tumeitambulisha rasmi, inajulikana kama Sinema Zetu International Film Festival. Hiyo ipo kwa ajili ya Mtanzania kuleta kazi yake, kuungana na watu wengine ambao pia si wa Tanzania. Tunazungumzia Afrika Mashariki, ukanda wa Afrika Mashariki wote nao wanashiriki, so long as kwamba kazi yako itakuwa katika lugha ya Kiswahili. Tukija hapa
Nitaka nije hapo hapo nilivyosikia international na Kwa hiyo mnajumuisha nchi ngapi?
iwe lugha ya Kiswahili.
Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, East Africa kwa ujumla, Afrika Mashariki.
Tunajumuisha Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi mpaka Congo, East Africa na Central pale kidogo tunachota chota.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ndio nani kubwa sana ambayo tumesisitiza.
Ndio kigezo kikubwa.
Yeah, lakini Vipo vigezo vingine ambavyo vitamsaidia huyu mtu kuleta kazi yake ambayo ikawa ikashindanishwa kwenye vigezo vyote, hatimaye hata kuondoka na vigezo viwili, vitatu, vinne, vitano, hata kimoja si mbaya.
Ni sawa sawa na unaangalia kipindi cha jamii tuseme. Ya? Ukiangalia kipindi cha jamii leo kinaruka saa 1:30, utaambia kinarudiwa Jumatano saa 2, Alhamisi saa 3. Marudio yanakuwa mara tatu.
Scheduling.
Yeah, ni scheduling ambayo ni format ya dunia nzima. Yeah, kwa hiyo na ile channel kama nilivyosema awali ni 24 hours inarusha movie peke yake.
Okay. Kikubwa tumepokea kama wadau wetu wa media, kwa sababu sisi ni media tunafanya kazi kwa pamoja. Tumepokea vizuri sana kwa sababu kwanza kufanya interview na radio ambayo iko nje ya Dar es Salaam ni kitu ambacho kwetu ni potential, lakini pia kimetujenga. Tunaonekana kwamba inawezekana tunaweza kupenya zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria. Ni hizi tuzo zitakuja zitanyanyua na kuboost movie za Kitanzania, mafilamu za Kitanzania. Waache kuangalia Bongo Flava. Tumeshaanza kuona wameshafika mbali Bongo Flava. Turudi kwenye tasnia yetu ya movie, turudi kwenye tasnia yetu ya filamu, tuone jinsi gani tunaweza kuvuka kutoka namna zero mpaka kufika kwenye hero. Sinema Zetu hakika ni za kwetu.
Sinema Zetu hakika ni za kwetu. Sinema Zetu hakika ni za kwetu.
Sinema Zetu hakika ni za kwetu.
Sinema Zetu hakika ni za kwetu.
Unaangalia Sinema Zetu hakika ni za kwetu.
Kama nilivyosema pale awali, tukirudi tunakwenda moja kwa moja kwenye semina ambayo ndio kitu kikubwa kimetuleta mkoani Mtwara. Hii ni Sinema Zetu International Film Festival ama tuzo za Sinema Zetu. Na nyuma yangu unaona hawa ni wadau watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara. Ndugu zangu hawa tumekuja kuwasabai kidogo, lakini si hilo tu, tumekuja kuzungumza nao na kukusanya kazi zao na kujaza fomu. Sisi kama Sinema Zetu kuja kwenye mkoa wa Mtwara, kwako wewe hii imekupa picha gani na imekupa imani gani kuhusiana na chaneli ya Sinema Zetu?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwanza kitu kingine tuwape pongezi nyie kama waandaji wa hiki kitu. Kwa kweli mmetupa mafanikio makubwa sana. Kwetu sisi tunajisikia faraja kubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tunategemea, lakini pia hatukujua kama ni wazo gani ambalo nyinyi mmekaa kwenu mkafikiri. Yaani maanisha kwamba mmefanya kitu ambacho sisi tunaamini kabisa kama mmeingia kwenye nyoyo zetu pia. Na pia tumetengeneza imani kubwa sana kwenu. Na hili jambo si dogo, ni jambo kubwa kwetu, lakini pia sisi tumejipanga pia kuona sasa kumbe sasa hivi sisi tunaanza kujulikana, lakini pia tujue kitu gani cha kufanya sisi kama sisi.
Asante jamani, mmesikia na mmeona wenyewe. Msije mkasema Zamaradi anajipamba sana na Sinema Zetu. Hapana, mmesikia walivyosema kwamba imewafariji na kwao ni fursa na ujio mkubwa sana, na ndio maana wameitika kwa wingi kama unavyowaona. Naona wako mpaka watoto, na ninajua hawa ni waigizaji, na hivi ndio vipaji ambavyo vinatakiwa vikuzwe, kwa maana ukianza kuigiza kutoka utotoni, ukifika mtu mzima kama baba hapa, unakuwa umeiva kwenye sanaa, kwa sababu changamoto za sanaa Tanzania na Afrika ni nyingi. Kwa hiyo ninafurahi kuona na watoto mabinti wadogo ambao wameweza kufika hapa, kwa maana elimu tunaokwenda kuitoa sisi sio tu ya jinsi ya kujiunga ama kushindana kwenye tuzo za Sinema Zetu, bali pia tunadadavua kwa zile misingi ama basic za utengenezaji wa filamu. Kwa wataondoka tu sio na elimu ya tuzo za Sinema Zetu, wataondoka na elimu ya utengenezaji wa filamu Tanzania kwa ujumla. Hii ni Sinema Zetu na sisi tunasema hakika ni za kwetu. Mambo haya mazuri kila Jumapili saa 1:30 Sinema Zetu utakuwa unaiona pale. Lakini pia kwenye social media, Instagram page ya Sinema Zetu 103 utapata update nyingi sana ya safari ya tuzo za Sinema Zetu ama safari ya SZIFF. Mimi ni Zamaradi, naomba tujiunge tuendelee na semina yetu. Habari Janelo. Nipo. Mama ananipoteza. Mama kanifundisha kusalimia, hajanifundisha kuitika. Sasa mimi nimejiunganisha, nipo. Jamani, nashukuru sana kwanza kwa mwitikio wenu mkubwa wa mkoa wa Mtwara, watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara. Mmetugusa na mmetuhamasisha kwamba safari yetu ya Mtwara haikuwa bure.
Mimi majina yangu mawili naitwa Zamaradi Nzoa, ni msimamizi mkuu wa chaneli ya Sinema Zetu, lakini pia ni mratibu wa tuzo za Sinema Zetu, ama kwa lugha ya kigeni zinaitwa Sinema Zetu International Film Festival. Lakini siko peke yangu, nadhani utakuwa umeona kikosi kazi ambao tumefanana t-shirts tu. Mtakuwa mmeshawaona wengine, jana mlifanikiwa kuonana nao kwenye kikao cha wasanii, si ndio eh? Ya, watajitambulisha baadaye mmoja mmoja na wao pia mtawafahamu. Twende moja kwa moja pale kwenye screen kuwaeleza kile ambacho sisi kimetuleta, lakini pia tutatoa mlango na nafasi ya kuuliza maswali sehemu ambayo unahisi hujaelewa, sehemu ambayo unaona ina ukakasi. Tumekuja Mtwara kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi mkiwa kama wadau wakuu wa filamu Tanzania, lakini hususan katika mkoa wa Mtwara. Nafahamu tayari hapa kuna waigizaji, kuna maproducer, madirector, maeditor, comedy. Nyinyi ndio watu husika ambao tumewafata kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha hizi tuzo unawezaje kushiriki, lengo lake ni lipi, zawadi zake ni zipi, nani anatakiwa ashiriki na nani hatakiwi kushiriki. Na hata wewe ukitoka hapa utakuwa balozi wa hizi tuzo, utakwenda kuwaambia wasanii wengine zaidi ambao hawakufanikiwa kufika kwenye hii semina yetu ya leo. Lakini pia mwisho kukusanya kazi ni Novemba 30. Kwa hiyo bado ukiondoka hapa utaona kabisa, utapata picha kamili itakufanya wewe uende ukaichoropoe kule movie yako ulipoiweka ili uiingize kwenye shindano. Kwa hiyo kwanza jipigeni makofi kwa kuja. Mmetisha sana na hongereni sana. Lakini naomba nimsimamishe Paul Noah, mumfahamu huyu ni wakala wetu. Hatuna wakala ni wakala wa tuzo, sio wakala wa vingamuzi wala sio wakala wa shughuli zote za Azam TV. Ni wakala wa Sinema Zetu, tuzo za Sinema Zetu. Kwa maana yeye yuko mahususi kwa kipindi hiki kuhakikisha kwamba wewe ambao hujija na filamu yako hapa, tukiondoka utamkabidhi yule, yule atatukabidhi sisi. Tuko naye kwenye kazi hizi mpaka Novemba 30, kwa sababu Novemba 30 ndio mwisho wa kukusanya hizi kazi. Kazi hizi unazileta bure, fomu unajaza bure, unamkabidhi yeye bure. Hakuna pesa yoyote ambayo unatakiwa kutoa. Na mbali na Paul Noah hatuna mtu mwingine, usije ukatapeliwa, ukapigiwa simu na mtu akakutapeli. Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa kikundi, naomba umsimamishe mwenyekiti. Asante. Paul Noah atashirikiana na mwenyekiti wa kikundi chenu cha sanaa hapa Mtwara. Kwa hiyo watashirikiana wao bega kwa bega ili kuweza kuhakikisha kwamba filamu zenu zinafika mikononi mwetu salama salimini. Hakuna agent anayehusika katikati zaidi ya mwenyekiti pamoja na Paul Noah. Lengo kupanua wigo wa tasnia ya filamu nchini kwa kuwezesha watu kuona filamu za Kiswahili zenye maudhui ya utamaduni wetu, kukuza taaluma ya filamu na kuongeza ubunifu na kutambua ubora na ufanisi katika tasnia ya filamu, kuongeza hamasa kwa watengenezaji na watazamaji wa filamu za Kiswahili. Mara nyingi hizi tuzo zimekuwa hazipo sana Tanzania. Kwa kuwepo inakupa wewe hamasa kama mtengeneza filamu utengeneze filamu kwa ajili ya kuleta kwenye mashindano na sio tu kuuza peke yake, kwa sababu ukileta kwenye mashindano inavyochujwa, wewe pia unakuwa unajua umekosea wapi, ili shindano la msimu mwingine urekebishe ama ufanye vizuri zaidi. Tamasha linatarajiwa kuwekwa kwenye televisheni Januari 2018. Kabla ya hapo Disemba 15, filamu ambazo zitawania tuzo maalum za fedha zitakazotolewa kwa wanashindi zitatangazwa. Kuanzia Januari mpaka Februari ndio huo muda wa tamasha ambao chaneli itakuwa unaona bure bila kulipia kifurushi, na mpaka Disemba 15 majaji watakuwa wameshapitia kazi zenu zote kutoa mchujo na kutoa mchujo wa kwenda kwenye raundi nyingine. Filamu nne katika kila kundi maalum, yani kategori la taaluma mbalimbali za filamu zitachaguliwa, yani nominated, kushindania tuzo hizo. Nitakupeleka kwenye kategori zile huweze kuzielewa zaidi.
Nilisema awali mwisho wa hizi kazi ni Novemba 31 kwa maana ya kuzipokea, lakini tunapokea kazi ambayo umeifanya 2015, 2016 na 2017 Septemba. Mbeleni mwishoni kuna mlango wa maswali. Ni hayo tu hapo. Mimi naomba nimkaribishe Kichaka ama kichwa cha kazi atupeleke kwenye zingatio la majaji, na tutaonyesheni short film fupi fupi muone kwamba una uwezo wa kufanya kazi ya dakika 5 au dakika 6 lakini ikawa bora kuliko kazi ya dakika 45. Ili usije ukawa unakimbilia kujikita kwenye kazi ya masaa mengi, unatumia pesa na muda mwingi, kumbe unaweza ukafanya kazi ya dakika 5 in a professional way kwa gharama zile zile na ikawa bora zaidi. Kwa tutaonyesheni na mifano ili kuwapa picha kamili. Sinema Zetu, mpigeni makofi basi. Piga. Jamani, asanteni. Kichaka ataendelea pia, mtaendelea na mimi baadaye.
Shukrani sana. Naomba peke yangu niwapigie nyewe makofi. Inatosha. Pale utakapojaza hii form, utakuja kuipitia hii form. Nikishamaliza nitakuwa hapa mbele tunapitia kila peji, kila mstari. Sawa? Kama kuna kitu hujakielewa, swali na nini, tutaeleweshana. Sawa jamani? Lakini wakati huo umeshajaza hii fomu yako yote imekamilika na una kazi, sawa? Ikachukuliwa, ikaenda kakutana na yule jaji asiyejulikana akapewa. Kuna vipengele ambavyo watakuwa wanavizingatia ili kufika kwenye zile kategori ambazo zimetajwa na pesa zake na vitu kama hivyo. Sisi tunaelewana jamani? Sasa wakati tunapitishana kwenye hivyo vipengele, vipengele ni vya kawaida kabisa, ni ile misingi ya utengenezaji wa filamu ambao jana nakumbuka kwa wale baadhi ambao tulikutana niliwaambia misingi ya utengenezaji wa filamu. Unajua ili filamu ikamilike inahitajika nini na nini. So wakati tunaangalia vipengele tutakuwa tunakumbushana, tunapigana brush kwa ajili ya wale ambao wana tumaini la kupata kitu kipya ili wakafanye. Kwa yule ambao ushafanya si shida sana, inaweza kuwa kama ni ziada kwako, lakini naamini kuna wengine wanatamani kujua hivi vitu vinafanyika vipi, na hata kesho kesho kutwa akisema anaenda zake location, ana crew yake na vitu kama hivyo, anafanya kazi pasipokuwa na shida yoyote. Sawa jamani? Maudhui, content, hiyo story yako hiyo, huo utija unakamilika vipi? Umantiki wake unakamilika vipi? Stories ziko nyingi sana, lakini iko catch, ina mashiko, jinsi unavyokuwa umeiandika, mtu akisoma kama amebanwa na haja ndogo asiende, si ndio? Unamuita mkeo, anamwambia achana na mimi kwanza, subiri kwanza nimalizie na kuja. Hizo ndo story ambazo tunazihitaji. Au mjawahi kuangalia movie ama filamu hutaki hata kutoka mpaka iishe? Mbaya zaidi unavyokuta si part 1 na part 2, part 1 pa imekata, part 2 haipo. Maneno yanayokutoka unajua wewe mwenyewe na imani yako. Si tunaelewana jamani? Hapa katikati sasa unampa stress ya aina gani main character wako? Kuanza kucollide psychological, environmental, tunazungumzia content and context, sawa? Ile message anaibeba vipi yule character wako? Context ni pale katika ile scene, katika ile location ambapo mmeamua huyu mtu achezee pale kureveal hiyo message ambayo iko mahususi kutokana na story ambayo imetungwa. Sawa? Hapa katikati kuna resolution, mwishoni kuna resolution, transformation ya kutoka kati kwenda mwishoni. Tunaitafuta climax. Huyu main character anamaliza maliza vipi? Anakufa? Anapanda boti anaondoka, anaenda wapi, kisiwa gani huko? Au inakuwaje? Kwa hiyo tunapozungumzia maudhui, kusudio la hadithi, ujumbe wenye kutaka kuwasilisha, unagusa masuala ya muhimu.
Hiyo ndio ilikuwa semina yetu Kwa siku ya leo kwa hapa mkoani Mtwara. Lakini kabla hatujamaliza, tunakwenda kuzungumza na mtengeneza filamu mmoja mmoja wa mkoa huu wa Mtwara. Kikubwa tunataka kujua wamejifunza nini, wamepokea vitu gani kutoka kwenye hizi tuzo za sinema zetu, na wamejifunza nini kutoka kwenye elimu fupi tulioitoa ya utengenezaji wa filamu, ile misingi tu tulioitoa. Tunataka kujua yani kichwa chao, vichwa vyao vile vimewaka moto au bado tupige tena semina nyingine part 2.
Kwa jina naitwa Ali Adam Kiendo, ni msanii wa maigizo wa filamu kwa Mtwara. Kwa ujio wa Azam TV nimejifunza vitu vingi sana vya msingi, hususan kwenye hizi tuzo za SZIFF ambazo tunaelekea kufanyika. Kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu lakini tumeweza kujifunza. Lakini pia wameweza kutupa changamoto nyingi ambazo sisi tulikuwa tuko nazo na tulishindwa kuzijua jinsi gani tunaweza kuzitatua. Kwa mfano tulikuwa tukisikia tu kwamba kuna tunzo na tulikuwa tunafahamu kwamba kuna wasanii wenye majina makubwa, lakini tofauti na jinsi tulivyoelekezwa kwamba tumefahamu kwamba wote tunafanana na wote tuna vipaji sawa. Cha msingi ni kujiamini na kujituma tu kwenye kile kitu ambacho umekifanya. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Asia Ali, jina la sanaa naitwa Nadia, ni mwigizaji wa Mtwara. Nimefurahi sana ujaji wenu Azam TV, yani tumefurahi sana kwa sababu sisi kisanaa kwa kweli tuko nyuma sana huku Mtwara. Yani tumesahaulika, tumefanyaje? Mimi ni mwigizaji na filamu nne mpaka leo hii, lakini nashukuru yani na ujaji wenu, yani nimeupenda. Yani na Mungu awape moyo wa imani mwe mnatutembelea. Nimefurahi sana kwa sababu hizi tunzo zinatuhamasisha sisi hapa wasanii tufanye vitu vizuri. Yaani mtu ajitume kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nasema karibuni Mtwara na tutaombea ili muweze kutembelea siku zingine zijazo. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Winde Mtambo, ni msanii wa filamu kutoka Mtwara. Mi niseme ujio wa Azam TV mkoa wa Mtwara ni mzuri na tumeufurahia wote kama wasanii wa filamu Mtwara na sekta yote ya sanaa kwa mkoa huu wa Mtwara. Nikisema hivyo namaliza kwa kusema sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naitwa Majiri Aidani. Kwa kweli tumefurahia sana ujio wenu, na hii ndio fursa kwetu sisi wasanii wachanga. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Shufiani Mohamed, ni msanii wa kuigiza mkoa wa Mtwara. Kwanza natoa shukrani za dhati kabisa kwa Azam TV kwa kuleta wataalamu wa mambo ya filamu. Lakini kwa kweli kumefanyika kitu kikubwa sana kwa sababu sisi kama sisi tumepata mafunzo mengi sana na yenye msingi sana. Naamini sasa hivi kama tutaamua kufanya kazi za filamu basi tutakuwa tumefanya kazi kubwa na za maana kabisa. Lakini kwenye tuzo hii kwa kweli sisi tumefarijika sana sana. Nasema sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Zawadi Mtanga, ni mwigizaji wa filamu, vile vile ni mwimbaji wa taarabu. Nafurahi sana kwa ujio wa sinema zetu. Vile vile kuna kitu ambacho nimejifundisha, vile ambavyo nilikuwa sivijui, ile ndo nimepata kuvijua. Nimefurahi sana kuwaona na ninashukuru sana kwa yale machache ambayo umetuelekeza, japokuwa ni machache, ila kwa mimi nimeelewa, na nina imani katika mashindano haya au kwenye kushiriki hili shindano la sinema zetu uigizaji, nina imani na mimi nitakuwa mshindi. Nashukuru sana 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 kwa hili. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa majina anaitwa Yusuf Hamisi Isa Chikota, ni msanii wa filamu za maigizo. Napenda kutoa shukrani nyingi sana kwenye jopo hili lote ambalo leo limeamua kututembelea hapa mkoani Mtwara. Tumepata vitu vingi sana, tumejifunza mambo mengi sana. Nimependa, nimependa, nimependa sana. Naipongeza jopo zima la Azam TV ambalo limeamua kutenga muda na kuja hapa kwetu kuja kutupa elimu. Pia natoa tamko au natoa angalizo kwa wasanii ambao wako juu. Angalia sisi wasanii ambao tuko chini, na tunawapeni tahadhari, mkae chonjo, kwa sababu tunakuja kwa kasi ya ajabu. Sinema zetu ni haki yetu.
Naitwa Majidi Rashidi Maije, ni msanii wa kuigiza. Tunashukuru sana ujio wa sinema zetu kwa sababu tumejifunza mambo mbalimbali sana ambayo tulikuwa tujitambui watu wa huko ambao tuliko mikoani, na kutupa fursa mbalimbali na kutambua nini maana ya sanaa na kujua faida yake ni nini. Hii tunashukuru kwa elimu hii, tunasema asante sana sinema zetu, Hakika ni za kwetu.
Naitwa Martin Mrope, ni mwigizaji. Tumefurahi sana kwa ujio wa sinema zetu. Kwa kweli tumejifunza mengi ambayo hatuyajui na tumejifunza yale ambayo tulikuwa tunayajua kidogo, tumeongeza zaidi. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naitwa Tabu Mtingita, lakini wengi wakinitambua kwa jina la Saimba. Kwanza nimefurahi kitu ambacho wamefanya watu wa sinema zetu kuja mkoani kwetu Mtwara. Tumepata fursa nzuri sana na tumeipokea. Na kikubwa zaidi kilichonifurahisha sana na hizi tuzo ambazo wameziandaa. Kwa kweli tutapigana, tutapambana mpaka mkoa wetu wa Mtwara utafika mahala ambapo tunataka filamu ifike. Napenda kuwapongeza watu wa sinema zetu, hakika ni za kwetu. I love you.
Jamani, munaikale kunyuma ko mwide kuno Mtwara mjini kuno kuve vanida vano pa sinema zetu. Kila kanda kama municheza kanda gani yani danayo kuno munaikale kale kunyuma kama kalio ideni kuno Mtwara. Vanu vavanida pano kuida kwao vaidile kwa nia mzuri, sio kwa nia mbaya. Kama mkunipilikana, kama mkuniona bai muide. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Mtwara kuche, sijui maana yake nini, sijui ni maana yake Mtwara kumechelewa, lakini sisi leo tunasema Mtwara wamewahi, wamewahi kwa maana ya kwamba semina ilikuwa nzuri sana na tumezungumza, wameuliza maswali. Kikubwa tunachokiona na wao walivyozungumza na sisi, kwanza wamefurahi sana. Pili, imewatanua, yani imewasaidia kukuza mawazo yao juu ya tasnia ya filamu Tanzania. Walikuwa hawafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo japo sisi tumeona kwamba semina ni fupi, tumeona kama vile hatukuwapa vitu vingi, lakini kumbe wao huu muda mfupi na vichache ambavyo tumevitoa kwao ni wamevithamini mno na ni vikubwa kwao, na wamehamasika, wameamka kwa 100%, kwa maana ya kwamba watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara walikuwa wanafanya tu filamu, lakini ni ile tu kwa kuigaiga kwamba na wao ni wasanii wanafanya, lakini zile basic za sanaa, basic za utengenezaji wa filamu, wenzetu wanafanyaje, inakuwaje, hata tu vile vipengele ambavyo tulivyovipanga kwao ilikuwa very interesting. Kwa hiyo niwashukuru watengeneza filamu wa mkoa wa Mtwara kwa jinsi ya mlivyotuelewa, mlivyotupokea na mlivyoshawishika na mlivyotuamini kuhusiana na tuzo za sinema zetu. Na kikubwa mmeiamini sana chaneli ya sinema zetu. Nadhani hilo ndio la msingi. Hii ndo raha bana ya kutembea mikoani, unajionea mwenyewe wale wadau na wanaita mashabiki wa sinema zetu. Ndio hawa ambao tulikuwa nao. Semina ilikuwa nzuri, tumefanikiwa. Tunashukuru Mungu kwa 90% tumefanikiwa, kwa maana ukishaona wadau wanakuelewa ujue kwamba umeshafanikiwa kwa 90%. Kwa hiyo usikose kufuatilia mchakato huu wa kipindi hiki cha tuzo za sinema zetu, ama na hii safari nzima ya mkoa wa Mtwara, kila Jumapili saa 1:30 hapa hapa Sinema Zetu, tunasema hakika ni za kwetu. Lakini pia kwenye Instagram page ya Sinema Zetu utapata updates nyingi sana kuhusiana na hizi tuzo, nini kinaendelea baada ya kumaliza safari za mikoani, kwa maana safari hii tunahamia kule visiwa vya Pemba na Unguja, Zanzibar. Mko tayari? Mbini za Maradi Nzoa, na kutoka kwa timu nzima, kikosi kazi cha Sinema Zetu, kikosi kazi cha tuzo za filamu za Sinema Zetu, Sinema Zetu International Film Festival, tunasema asante. Na Mtwara sio kuche bali kumekucha.